E bana, kila siku katika familia hii ya mzee Kikala lazima kuna kipya kinakwenda kujulikana. Lakini kwa upande wa Kobisi tunaona yeye pamoja na mke wake bado ugomvi haujawahi kuisha. Yani Kobisi pamoja na Shida bado wanaendeleaga kugombana tu, na tunaona leo Kobisi anamtamkia Shida ya kwamba nimechoka kuigiza maisha ambayo ninayaishi, nimechoka kabisa kuigiza. Lakini Shida akamwambia ninaomba uigize kwa leo tu, kwa sababu leo kuna tukio langu muhimu sana. Yani ile party ambayo Shida alikuwa ameiandaa, basi leo ndo ilikuwa siku yake. Huku kwa upande wa mke wa Dr. Abasi ambaye ndo mke mkubwa sasa, amekuja kuzinduka, amejikuta yuko hospitali, lakini hamuoni mwanae, yani hana mimba, na inaonyesha kwamba tayari amekwisha kuzalishwa na mtoto hajui yuko wapi. Lakini kumbe Mawazo alikuwa amekwisha kumchukua mtoto wake na ameamua kuondoka, kwa sababu alisema hayuko tayari kuona damu yake ikibaki nyuma, na alimwambia kabisa Chiku ya kwamba naomba uniombee msamaha kwa Abasi kwa sababu hakustahili hichi ambacho nimemfanyia. Na moja kwa moja alimchukua mtoto wake na akawa ameondoka. Huku upande wa Shida anaona tayari sherehe yake amekwisha kuiandaa, na wale watu wote marafiki zake ambao alikuwa amekwisha amewaalika basi walikuwa wamefika kwa ajili ya kwenda kushuhudia tukio lile likiwa linafanyika mahali pale. Lakini kwa upande wa Mwadawa leo tunaona sherehe imemfuata nyumbani, pamoja ya kwamba yeye Mwadawa alikuwa hana uwezo wa kutembea, lakini leo tunaona anatuonyesha kwamba uno bado linafanya kazi, na akasema mimi niko tayari kwenda kuruka majoka huko nje, pamoja na kwamba ninaonekana ya kiuno changu hakifanyi kazi, naenda na kiti changu hivi hivi niwaonyeshe, sio kwamba miguu tu haifanyi kazi basi vitu vingine siwezi kufanya, hapana. Yani pamoja na kwamba miguu yangu haifanyi kazi, lakini kiuno changu kinafanya kazi vizuri kabisa, na akawa amejifunga kibwebwe. Lakini kwa upande wa Shida yeye tunaona anajikuta yuko matatani, kwa sababu leo tunaona baada ya kuandaa tukio hilo basi mpaka usiku ukiwa ndo sherehe inaendelea kuisha sasa, hakuna chochote ambacho kilikuwa kimeshafikishwa, yani kwa upande wa chakula. Na tunaona hata Dachina na yeye bado baada hapo kutoka akaanza kujiuliza kitu kile kinafanyika vipi, lakini wakaanza kuulizana mbona chakula hakijafika mpaka sasa hivi? Wakasema ama kweli leo tumekwisha.